Chama cha Wananchi CUF kupitia baraza kuu la chama hicho limekutana hapa Zanzibar tokea asubuhi na jioni hii ndio wametoa maamuzi yao, ambao maamuzi makubwa waliofanya ni kumfukuza wanachama Profesa Ibrahim Lipumba aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa miaka mingi, na yeye amefukuzwa wanachama kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sababu ya kitendo chake cha wamekita kitendo cha kihuni cha kuchukua baadhi ya vijana au watu ambao wanasadikia kwa ni aliopanga yeye kwenda kuvunja ofisi za CUF na kuweza kuingia ndani na kufanya mambo ambayo hastahili kufanya kwa mtu kama yeye na wanachama wa CUF. Kwa hivyo baraza kuu kwa kauli moja limeridhika na mashtaka dhidi ya Profesa, pamoja na kwamba wamemwita kuja kujieleza kwa nini asichukue hatua za kinidhamu, lakini na kwa vile hakuhudhuria, wameona pia hiyo ni moja ya kitendo cha uvunjifu wa nidhamu kwamba yeye ameitwa na chama na kuweza kuhudhuria. Kwa hivyo kwa kauli moja ya wajumbe wa baraza kuu 43 kati ya 53 waliohudhuria wamepitisha kauli kwa kumfukuza wanachama, na hayo ni maamuzi ya baraza kuu ambayo imefanyika hapa Zanzibar, ambapo kikao hicho kilikuwa chini ya mwenyekiti wa kikao alikuwa ni Katani Amir Katani, ambaye pia ni mjumbe baraza kuu na pia ni mbunge wa Chamahinda huko Mtwara. Yeye ndio alikuwa mwenyekiti na yeye ndio alizungumza na vyombo vya habari hapa Zanzibar, ambapo muda mfupi uliopita ametoa kauli, amesema kwamba kubwa waliojadili ni kuhusu barua ya msajili wa vyama vya siasa iliyotolewa tarehe 23 kuhusu kitendo cha kumrejesha au kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa ni mwenyekiti halali, ambapo kauli hiyo wamesema kwamba ni kinyume na sheria na wakichukulia kauli ya jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Jaji Mihayo katika moja ya kesi aliyosimamia ya kusema kwamba hakuna sheria ya vyama vya siasa ambapo msajili ana madaraka ya kubariki au kupinga vikao vya vyama vya siasa, maamuzi ambayo vikao hivyo vinafanya. Kwa hivyo barua hiyo msajili wameipinga, wamesema ni kwa mujibu wa kinyume na sheria ya vyama vya siasa. Na ajenda ya pili ilikuwa ni kuhusu mashtaka ya dhidi ya Profesa Ibrahim Lipumba kutokana na hujuma alizozifanya kwa kuvunja ofisi hiyo ya chama cha wananchi CUF. Na ajenda ya tatu ilikuwa ni kuhusu kumjadili, kama walivyosema, wanamjadili Profesa Ibrahim Lipumba na kitendo cha kutohudhuria, wameamua kumsimamisha au kusamahani, wameamua kumfukuza wanachama, ambapo kauli hiyo anasema Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa limeamua kwa kauli moja kumfukuza wanachama Profesa Ibrahim Lipumba kwa sababu hizo hizo ambazo tulizitaja hapo awali. Wamesema kwamba baada ya kuridhika na mashtaka hayo, Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa limeamua kutumia uwezo wake kwa mujibu wa ibara ya 10 na kura zote za wajumbe 43 waliohudhuria kumfukuza wanachama Profesa Ibrahim Lipumba kuanzia tarehe ya leo Jumanne tarehe 27 Septemba. Bahati,
Pengine kikao hicho kilihudhuriwa na kina nani haswa, tunaweza kuwafahamu?
kama nilivyokuambia, wajumbe kwa mujibu wa katiba, ambapo swala hilo liliulizwa, katiba CUF inasema ina wajumbe wangapi wa baraza kuu, ambapo wamesema kwa mujibu wa katiba inatakikana wajumbe 53, lakini waliohudhuria ni 43. Kwa hivyo katiba inaruhusu, na miongoni mwa waliohudhuria alikuwa pia katibu mkuu chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa katika kikao hicho alihudhuria kikamilifu. Kwa hivyo wajumbe wote kwa mujibu wa katiba yao ni halali, wamekamilika. Ni wajumbe 10 tu ambao hawakuhudhuria katika kikao hicho cha baraza kuu la CUF. Na kuhusu wajumbe wengine ambao walisimamishwa, wamesema bado hawajajadili kwa vile wamepelekewa barua za kujibu mashtaka yao na wanasubiri majibu na ndipo hatua zitachukuliwa. Lakini pia wamesema maamuzi yaliyotolewa leo, mwanachama aliyofukuzwa anao uhuru wa kukata rufaa ngazi ya juu ambayo ni mkutano mkuu wa haya ni maamuzi ya juu ya baraza kuu ambayo yanao uwezo huo. Lakini suala lingine pia liliibuka katika mkutano huo kwamba kuna taarifa kwamba Profesa Ibrahim Lipumba amemtimua au amemfukuza kazi katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad, ambapo suala hilo lilipoibuka chama hicho kupitia kwa mwanasheria wake Abubakar Hamis amesema katiba ya CUF iko wazi wazi kwamba ni baraza kuu pekee ndio linaweza kumfukuza Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu mkuu, na sio mtu mmoja kama yeye Profesa Ibrahim Lipumba, kwa vile kwanza alikuwa tayari ameshasimamishwa wanachama. Kwa hivyo maamuzi hayo hawezi kuwa halali kama yamefanyika huko jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo bahati hayo ndio yaliyojiri katika kikao hichi cha baraza kuu iliyofanyika hapa Zanzibar, ambapo tayari baadhi ya jumbe wameanza kuondoka kurejea jijini Dar es Salaam.